Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli amewasili hapa Arusha asubuhi ya leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa pili, tayari kwa mkutano wa viongozi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao maandalizi yake yameanza siku tatu zilizopita, na mkutano wenyewe wa viongozi wote watano: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi utafanyika tarehe 2 hapa Arusha. Lakini maandalizi yalianza na vikao vya wataalamu kutoka wizara yangu, lakini pia kutoka wizara nyingine ambazo zinachangia katika uendeshaji wa jumuiya hiyo. Shughuli muhimu na ambayo ilikuwa imhusu rais ilikuwa jana kule Holili na Taveta, ambako kimefunguliwa kituo cha kutoa huduma za pamoja kwa ajili ya uhamiaji, kwa ajili ya kupitisha magari na raia wa nchi hizi mbili bila kutumia vituo viwili, kinakuwa ni kituo kimoja, na hicho kinarahisisha sana usafiri wa watu na mizigo. Katika uzinduzi wa kituo kile, mimi nilikuwepo pamoja na waziri kutoka Kenya anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki na masuala ya ajira kule Kenya. Kulikuwa pia na viongozi wa mikoa na wilaya ambazo ziko karibu na Holili na Taveta, na tulikamilisha vizuri. Sambamba kulikuwa na mikutano ya makatibu wakuu ambayo bado inaendelea, ambayo ni matayarisho ya kikao cha baraza la mawaziri wa nchi zote tano za Afrika Mashariki ambao utaanza kesho tarehe 29. Tanzania ni mwenyekiti wa baraza hilo na itakuwa ni mwenyekiti wa mkutano wa viongozi, na kwa kikao cha kesho cha baraza la mawaziri mimi ndiyo nitakayekuwa mwenyekiti. Kwa leo 28 na 29, Mheshimiwa Rais atakuwa anafanya kazi zake hapa Arusha, lakini kuanzia tarehe 1 ataanza kuwapokea wenzake. Yeye ndio mwenyeji wao, na marais wote wanne wamethibitisha kwamba watakuja. Kesho tukimaliza baraza la mawaziri, rais atajua ajenda, ingawa inajulikana, lakini yale yote ya ziada ambayo tumeyapitia na yanatakiwa kuchukuliwa maamuzi kwenye kikao cha marais tarehe 2. Tukimaliza kikao hicho tarehe 3, rais wetu John Pombe Magufuli na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wataweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara mpya inayoanzia hapa Arusha kuelekea hadi mpakani kupitia Holili na Taveta kwenda Mombasa. Hii itakuwa ni barabara ya upanuzi wa barabara iliyopo, lakini itakuwa na uwezo wa kubeba magari au kupitisha magari matatu kwa upande moja na matatu kwa upande mwingine, ili kurahisisha usafiri kati ya Kenya na Tanzania. Lakini pia barabara hii huwa inatumika kwa magari ambayo yanatoka Mombasa kwenda nchi nyingine za jirani kama vile Rwanda na Burundi hadi Kenya. Barabara hii itafupisha sana mwendo wa safari kwa magari yanayotoka Kenya kwenda nchi nyingine za jirani. Lakini wadau wakubwa katika barabara hii itakuwa wakazi wa mikoa ya kaskazini ya Tanzania na mikoa ya mashariki ya Kenya. Na tukimaliza shughuli hizi tarehe 3 asubuhi, nadhani rais atarejea Dar es Salaam. Inawezekana kukawa na mabadiliko kidogo ya hapa na pale, lakini kimsingi hii ndio ratiba na utaratibu wa kazi ambazo zimemleta Mheshimiwa Rais hapa.